Yes bana, siku ya jana nazungumzia Ijumaa bana, ni kwamba kumetoka tracks nyingi sana, kazi nyingi zimeachiliwa sana kutokea Kenya, lakini pia Tanzania. Na ukiangalia kazi kubwa ambao watu wengi walikuwa wanazungumzia ni ngoma ya Alikiba na Harmonize. Wengi wakizungumza sana kwamba bana oe mbona Alikiba kama anafanya kazi sana na wasanii ambao wametokea safi. Sasa huko ni Tanzania mzee baba, na stories za hiyo ngoma bana bila shaka umeshazipata. Lakini tukirudi hapa nyumbani Mombasani, kwamba pia kuna wasanii kadhaa ambao wameweza kuachia kazi, na kazi ni nyingi, kazi zinaeleweka, kazi zinasikika na ni unyama sana, bila kusahau kutaja kazi mpya kabisa ya Shanaria Evans ambayo pia ameweza kuachia siku ya jana. Hii ngoma bana ina story kubwa sana na ningependa right now tuweze kuizungumzia as we speak right now bana. Ngoma imepiga views zaidi ya 10,000 kwa muda wa masaa 24, kwa muda wa masaa kwa muda siku moja tuseme kiufupi, sio bana, haina vanga. Nikukaribishe tu mwana Captain Nyota TV, hapa ndo nyumbani kwako, sio bana, the headquarters kabisa. Mimi naitwa Captain Nyota na niko na Kea Amani nyuma ya kamera pale, haina vanga bana. Hii ngoma inaitwa Anko Mnoko na hii ngoma ina historia na ina story, kuna historia na story. Bana, ni tuseme kwamba ni ndo ngoma ya kwanza kabisa ambayo Shanaria Evans ameweza kuifanya, I mean ambayo Makamanda ameweza kuifanya na Shanaria Evans. I mean hii ni collaboration ya kwanza ambayo Makamanda wameweza kufanya na msanii wa kike kutokea hapa Pwani, ni Shanaria Evans. By the way, last time tuliona Makamanda ameweza kuvamia jiji la Nairobi pale, na tukaona kwenye stories kwamba bana, oh, ameshafanya collab na wasanii wengi sana akina Saru na nini, lakini bado haijawekwa wazi kwamba bana washikaji wameweza kufanya collab hiyo na akina Saru ama na msanii mwingine wa kike. Lakini right now ni kwamba tayari bana familia ya Evans oe wameweza kuandikisha hiyo rekodi kwamba we Makamanda wacha afanye na msanii wa kwanza kabisa awe Shanaria Evans. Sasa ngoma inaitwa Uncle Mnoko na ameweza kuachia official music video, iko kwenye YouTube channel ya Shanaria Evans, na ngoma ni kali, video ni kali. Moja ya kitu ambacho nimependa ni video quality ambayo imezingatiwa mle ndani. Kiukweli ameweza kuwekeza sana, I mean familia ya Shanaria Evans pale, kwa sababu bana Shanaria huwa hana dogo hapa. Ukija kwa upande wa production ni kwamba hana dogo kabisa. Ukija upande wa audio pia ni kwamba audio imekaa imetulia sehemu yake kabisa, na nimependa baadhi ya comments nyingi sana sasa hivi ni kwamba hawajamwattack Shanaria, wengi wamekubali the way ambavyo ameweza kublend na Makamanda pale ndani. Unajua wale wanaua sana. Makamanda ni watatu, namzungumzia Bushi, Pedeshe, lakini pia na bana Kamanda Brown pale. Kwa hivyo kwenye kublend pale ni kwamba yes, mi kivyangu nahisi kwamba washikaji wameweza kuwa sana wameblend na I mean collab yani imeendana, yani wameendana, ndio maana kwamba wameblend vizuri na wamefanikisha ile kazi. Kikubwa zaidi ambacho pia ningependa nisisahau kabisa kukitaja humu ndani ni the way ambavyo pia kwenye video Shanaria ameweza kuwashirikisha waigizaji wengi, yani masuperstar, ma celebrities ambao mle ndani bana ni kwamba japokuwa bana hii video imeshutiwa Uswahilini fulani pale, tukianza tunaona kambe kuna uganga fulani pale, ugangani pale, unaona bana, lakini video ni quality. Sasa acha nikutajie wale ma celebrities ambao uko mle ndani bana, utashangaa yani. Mle ndani kabisa tuko na steering wetu pale DJ Shiti. By the way, DJ Shiti tumekuwa tumemuona na ama tumekuwa tukimuona kwenye video kadhaa, music videos kadhaa akigiza giza pale kutokea Nairobi, mpaka wengine wakasema bana oya, DJ Shiti ni miongoni mwa wale mastaa ambao walifanya vizuri awali, na sasa hivi ni kwamba kizazi kinakuja na mastaa wengine wapya. Kiasi cha kuwa sasa hivi ni kwamba kazi nyingi zinaenda kwa kizazi cha sasa hivi. Nikumbuke kuna watu wengine ambao walifanya vizuri nyuma hapo kina DJ Shiti na wengine, watu wakawa wanasema kwamba bana kuna wengine wanatupiliwa mbali, hawapewi kazi na nini, tunaona baadaye wanapostiwa wanaomba msaada na nini, japo yeye sijaona yake ikiwa hivyo, lakini DJ Shiti ni kwamba amefanya poa, amekuwa anafanya poa na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya poa kabisa. Sasa yeye ndo steering kwenye hii bana music video ya Shanaria Anko Mnoko. Ukiachana na DJ Shiti mle ndani pia tuko na Nick Big Fish, ni miongoni mwa mastaa ambao wanafanya poa kabisa kutokea ukanda wa Afrika Mashariki hapa. Nick Big Fish, ukizungumzia wale ma prank stars, yeye bana utamweka kwenye list ya kwako, usikose kabisa kumtaja pale. Nick Big Fish mwenyewe kaua sana mle ndani pia. Lakini ukiachana na yeye tuko na Bradley Gen Z Goliath bana, miongoni mwa watu ambao wameweza kutrend sana mwaka 2025 pale kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Gen Z Goliath pia alitrendi pia, kuja kwake online ni kile kipindi cha kupinga mswada wa mwaka 2024 pale, mswada wa fedha ule, sio finance bill. Saa story iko kando pale, bila shaka unifahamu. Kwa hivyo mshikaji yuko ndani pale, ndo mrefu kabisa kwenye video. Haina noma. Ukiachana na Gen Z Goliath pia tuko na Director Trevor, unafahamu sio bana?
Naona pale director pale anacheka fulani, ana historia na ana story ya director Trevor. Yuko ndani pia pale, unamfahamu. Alikuwa mpenzi wa Mungai Eve. Nakumbuka enzi hizo za hello guys. It's Mungai Eve. Ni mbaya, yuko ndani pale. Lakini pia tuko na Lenza Ademba, pia yuko ndani. Nakwambia hii bana, hii video iko na mastaa wengi sana. Ni star gani ambaye hujamsikia pale ndani? Sijamaliza listi. Star mwingine yuko hapa anaitwa Mzungu Mjanjezi, yuko ndani, bila shaka umemwona pale na ameweza kuua sana kwenye part yake ambayo yeye ameweza kucheza kwenye music video ile pale. Haina vanga. Tuko na Abiela Ketura, tuko na Swale Sonko, oe. Bila kumsahau pia Paroti mwenyewe Vunulu. Sio, unaelewa? Kwa hivyo hatuna jambo dogo ikija kwenye kazi za Shanaria Evans. Na as we speak right now ni kwamba bana, video ya Uncle Mnoko ni kwamba inaendelea kupata usikilizaji na utazamaji mkubwa sana kupitia mtandao wa YouTube pale mjini YouTube. Ni kwamba pia ameupiga mwingi sana right now, na kwenye mitandao mingine ambayo ya kustream muziki pia ameweza kuachia ile kazi. Kwa hivyo wewe tu peke yake ambaye uko hapa hujapata nafasi ya kuisikiliza, kuicheki, zamia pale YouTube baada ya hii hapa, sio haina vanga. Unipatie comment ya kwako, na kama tayari umeshaicheki, umeshaisikiliza, nitupie comment ya kwako the way ambavyo bana Shanaria Evans ameweza kufanya bana ngoma na washikaji wa sana shamba pale, nazungumzia Makamanda. Kumbuke bana, Shanaria Evans ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 14 sasa hivi na bado yuko shule anasoma, lakini bado ana balance na muziki. Juzi tu pale tumeweza kumuondoa shuleni, tumemchukua shuleni, I mean, maeneo fulani, mazingira fulani ya kituristi. Unajua Shanaria Evans bana ni mtoto wa kishua. Ni mtoto ambaye anasomea anga zile, siwezi kutaja sasa hivi, lakini tumemchukua pale tukaenda tukampatia ile tuzo yake ambayo alikuwa ameshinda ka top 10, I mean top 100 Child Prodigies Awards 2025. Bana amepata hii tuzo ambapo alikuwa na ni miongoni mwa wale wana, yani watoto 100 bora zaidi duniani, sio tu hapa Kenya ama Mombasa ama East Africa, duniani. Na kutoka hapa Afrika Mashariki ndo mtoto pekee ambaye ameweza kushinda hiyo award. Kwa hivyo tumempatia award juzi, tayari ameshatupatia blessing nyingine ya kazi mpya kabisa ambayo ni Uncle Mnoko. Binafsi nimependa sana. Kwa hivyo hongera sana kwake, na tumekuwa tumemuona kwamba akifanya activities nyingi sana za jamii, sana sana mambo na mazingira, na ndo kitu ambacho kimemsababishia yeye mpaka kushinda ile award ya Top 100 Child Prodigies. Hii ina maana kwamba unajua unaitwa unenge uzunguzungu fulani hapa nini. The Top 100 Child Prodigies ina maana kwamba ni wale watoto ambao wameweza kuonyesha talent, uwezo wao kufanya kitu fulani kikionekana chenye impact kwenye jamii, na yeye ndo amekifanya hichi kitu kupitia utunzaji wa mazingira na ushawishi wake mkubwa sana wa kushawishi jamii katika kutunza mazingira na kujenga jamii bora kabisa. Kwa hivyo ndo kitu ambacho Shanaria Evans amekuwa amekishinda. Kama wewe umecheki interview yetu ya juzi tukifanya naye hapa, utakuwa umeelewa. Kama hujapata kuicheki, zama pia hapo kwenye previous interviews utakuwa unamuelewa kabisa, kwa sababu alikuwa anazungumza mwenyewe binafsi ni nini alichokifanya mpaka kushinda ile award. Sasa lakini hiyo ilikuwa story ya by the way tu, lakini ushindi ni mkubwa sana kwa hii kazi mpya ambayo ameweza kuiachia Shanaria Evans. Nikupatie tu nafasi ya wewe kwenda kuicheki pale YouTube at Shanaria Evans, sio bana. Hii ni update kupitia Captain Nyota TV. Oya, taa zimewaka, nyota ni taa na taa zimewaka, inaga vanga mzee baba. Mimi naondoka, lakini tupia comment ya kwako hapo chini, lakini pia niambie oya, ni ngoma gani next ambayo unahisi itakuwa ni vizuri kabisa nikija nikizungumzia hapo. Sema oya bana, oya mimi nimecheki ngoma fulani na ni kali na ni kubwa, sio mbaya tukiileta hapa the headquarters tuweze kuicheki unyama kama huo. Oye, baadaye.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.